Ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, nitasoma mistari michache pale, ukasoma pamoja nami kuanzia mstari wa 6. Kuanzia mstari wa 6, maandiko yanasema hivi: Ndipo Petro akamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tembea. Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikapata nguvu. Jina la Bwana libariki. Aliyekupa uhai, piga zaidi ya hayo. Kiwete, yani alizaliwa tayari akiwa hana uwezo wa kutembea. Sasa alipofikia umri wa kujielewa ya kwamba mimi nafaa nitafute kazi nifanye, alipogundua hana uwezo wa kutembea, kazi ambayo alikuwa anaifanya ama msaada ambao familia walimpatia ni kumbeba na kumpeleka kwenye hekalu, ili watu wanaoingia ndani ya hekalu aweze kuona. Alivyoona jinsi walivyokaa, akajua hawa watu wako na pesa, watanipatia na mimi niweze kupata msaada, niweze kusaidika. Maandiko inasema Petero na Yohana wakamkazia macho yule kiwete, wakamwambia, leo hatukupi fedha wala dhahabu, leo hatukupi fedha wala dhahabu. Petro anasema mimi leo sina fedha wala dhahabu. Si kwamba Petero anamwambia ya kwamba nitakupatia kitu ambacho kitakufanya leo uondoke uende ukatafute pesa mwenyewe. Petro akamkazia macho na Yohana akamwambia, leo hatukupi fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Ya Mungu ikaingia kwa vifundo vya miguu yake na ikapata nguvu, na akaanza kutembea, akarukaruka, akaingia hekaluni pamoja na mitume. Maandiko yanasema watu wote wakajua ya kwamba huyu aliyeingia ndani ya hekalu ndiye yule ambaye alikuwa akiombaomba pale nje, ndiye yule ambaye tulikuwa tunampita pale nje tukimpatia sadaka. Historia ya maisha yake ikabadilika. Na hapa nimepewa ripoti na Bwana Yesu nilete kwako mtu wa mkunguni ya kwamba Mungu anakupenda. Inawezekana kuna hali ambayo ilikupata, wengine ni hali ambayo ulizaliwa nayo, umezaliwa katika familia maskini. Nakaa hali hii, yani maisha unayoishi familia yote umekaa kufanana, unasema hii ni nini? Yamkini wengine anasema labda Mungu amepanga niweze kupitia haya maisha. Niko na habari njema kwako jioni ya leo. Mungu ana mpango mwema kwa ajili ya maisha yako. Sijui ni kitu gani ambacho nakipitia. Pata nafasi ya kufika mahali hapa leo. Huu ni mlango mzuri wa mtu ambaye amekuja mahali hapa. Unasikiliza hizi habari njema kwa mbali, unasema sitaenda karibu, wacha nikae hapa mbali, nisikie tu kwa mbali. Mungu anakupenda hata hapo ulipo. Hizi habari njema ni kwa ajili yako. Mungu anasema kama utamkimbilia, Mungu anasema kama utamwamini, anatamani kubadilisha historia ya maisha yako, anatamani kufuta hilo jina ambalo watu wamekuzoea nalo, anatamani kubadilisha historia ya familia yenu. Alizaliwa kiwete, walimjua ni kiwete, walimjua hawezi fanya kazi, walimjua hawezi kutembea, lakini alipokutana na watumishi wa Mungu wanamwambia nilicho nacho ndicho nikupacho. Ina maana walipewa vitu vingi na watu wengine, waliwapatia mavazi, wengine waliwapatia pesa, wengine waliwapatia dhahabu, lakini hizo pesa hazikumuondoa yule kiwete kwenye ule mlango. Lakini Petero na Yohana wamelibeba jina la Yesu Kristo, wanasema leo tumekuletea zaidi ya pesa, tumekuletea zaidi ya dhahabu, tumekuletea zaidi ya mavazi. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, simama na utembee. Akapata nguvu, akasimama na akatembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Njema ni kwamba kama utamkubali Bwana Yesu, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako, anaweza kuondoa yale yote ambayo unapitia. Ni nani anayesema nampenda Yesu? Nani anasema kwamba nitamkubali Yesu leo? Nani anasema nitamtumikia Bwana Yesu? Ampigie Yesu makofi mazuri na shangwe. Ripoti gani kuhusu mapito yako? Niko na habari njema kwa ajili yako.
Amen.
Mungu anataka umwamini, umpatie nafasi tu ajidhihirishe katika maisha yako, ya kwamba ni Mungu asiyeshindwa.
Amen.
Sina mwingine tawe Yesu, kuluhiro langu ni wewe. Mimi sina mwingine ambaye ninaweza nikanyenyekea kwake isipokuwa ni Bwana Yesu.
Amen.
Sina mwingine ambaye ninaweza nikatetemeka mbele zake isipokuwa ni Bwana Yesu. Ninajua mahali aliponitoa, najua mahali amenitoa. Anaweza kukutoa na wewe pia mahali ulipo.
Amen.
Anaweza kukupatia maisha mengine mapya kama utamwamini leo. Haleluya.
Amen.
Juzi, I think kama miezi miwili iliyopita, kuna mtu mmoja akaja kanisani, anaishi tu hapa Msabaha, alikuwa na kansa kibofu cha mkojo. Sasa huyu mzee alikuwa akinifuatilia kwa redio kwa muda mrefu kwenye kile kipindi cha Tamko Lenye Mamlaka Kiungu kwenye redio Lulu FM. Na akaja kanisani akiwa na kansa kibofu cha mkojo, hawezi kojoa. Akaja kanisani akasema, mchungaji, nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu kwenye redio na mimi nimekuja hapa, nataka tu uniombee toba niokoke. Ninaamini nikiokoka ukiniombea hii kansa nitapona. Nikamwambia umefanya uamuzi mzuri. Tukafanya ibada, alafu nikamwombea toba. Nilipomwombea toba tu, nikamwambia mwanangu, umepona hiyo kansa. Mikojo ilitoka. Alipona mpaka leo ni mzima, kansa haimo ndani yake tena.
Amen.
Muujiza mkubwa ambao unaweza ukaupokea ukakupatia uhalali wa kumiliki vyote ni kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kukaa ndani ya Yesu Kristo. Kukaa haishuki, imepanda, anakula madawa kila siku, ni mlevi. Lakini alipoona tumeweka hii madhabahu akasema watakapoanza hawa watu nitaenda hapo hata mimi. Alipokuja kwa mkutano wa Injili, nilipohubiri nikasema wale ambao wanatamani kuokoka waje mbele. Akaja mbele, nikawaombea toba. Na nikasema wale ambao wana mahitaji waje. Akabaki tayari hapo mbele. Nilipokuwa nikiomba, nguvu ya Mungu ikamshukia. Ugonjwa wa presha ukapigwa ukaondoka. Amepona mpaka leo, anakuja kanisani, presha haimo tena ndani yake, madawa hakuni tena. Ukimpokea Yesu unapata uhalali na haki ya kupona magonjwa yote, ya kupata kazi, ya kupata ndoa, ya kuishi maisha mazuri. Mungu wa pasta wako ndiye Mungu wako. Paulo anasema nifuateni mimi kama vile mimi Mungu wako. Haleluya. Unaposikia maandiko yanasema zipelelezeni na kuzichunguza hizo roho, ni kwa sababu kile unachokiamini pasta wako ndicho kita.